Uliza faida ya kuchinja mnyama na kutoa sadaka yake kwa maskini. Je, ni kinga ya biashara? Na je, inastawisha biashara na pato la mtu kuchinja mnyama na kutoa sadaka kwa ajili ya biashara yako iende vizuri?
Alhamdulillah. Kuna sadaka yote Sheikh Abubakar ni sadaka kawaida inasaidia. Ina Mtume katika hadithi anasema kila maarufu unafanya itakuzuia madhara 70 itakayokuja kwako kwa hii sadaka au maarufu umefanya, Allah atakukinga. Sadaka yote ni kinga kwa binadamu, kusaidia mtu yote, Allah anakulinda. Maana ulama wanasema Sheikh Abubakar, kafiri siku kiyama kitu anatamani Allah amrudishie nyuma duniani tena atoe sadaka. Anasema ni mwisho wa suratul Munafiqun hii.
Mm.
Allah, ulama wanasema naye kaona sadaka ina mahala kubwa sana mbele ya Mungu, wala kuona sadaka ina sehemu kubwa sana kwa Allah Taala, katamani Mungu amrudishie duniani atoe sadaka. Lakini sadaka yote inasaidia mtu maskini muhtaji, anastahiki, inafaa. Lakini kuchinja sadaka, kuchinja kama wa maskini wengi hawajui nyama, hawapati nyama maskini, kupelekea kumfurahisha ni katika sadaka.
Mm.
Na ulama wanasema kuchinja ni nyama ina thawabu. Kwa nini? Sema Allah wakati anamwambia Sayyidina Ibrahim alayhi salam atoe kafara, ambaye achinje mtoto wake, na wakati mtoto ameshinda kumchinja, Allah amemletea kondoo kutoka mbinguni.
Mm.
Na katika Eid al-Adha, haji, tunachinja sisi. Sasa sadaka ya nyama, kutoa sadaka na maskini inafaa, ni sadaka katika sababu sadaka. Lakini kumeweka sharti, huwezi kufungua duka, huwezi kuomba dua, huwezi kuhamia nyumba mpaka uchinje mbuzi. Hakuna sharti kama hivi. Na mara nyingine anaweza kuingia mambo kushirikina hii. Lakini umehamia nyumba yako mpya, umechinja mbuzi, kumleta watu awale, haina shida. Lakini chinja mbuzi fulani tena ndani ya choo, usitaje jina la Allah. Kondoo ambaye ina kichwa yake rangi nyeusi, ni mgongo sio na red, rangi sio red. Hii mambo ya kishirikina tu.
Subhanallah.
Time fulani chinja, hii mambo ya kushirikina. Lakini kama mtu anatoa sadaka na maskini nyama, watu wanafurahi, wanapenda nyama. Naam.
Okay, sawa sawa.